Naam, tukitafakari hayo kutoka Mombasa ni kwamba mali ya thamani isiyojulikana iliteketea moto usiku wa kuamkia leo katika bweni la shule ya Giakanja, kaunti ya Nyeri. Inaarifiwa kuwa moto huo ulizuka wakati wanafunzi walikuwa wakiendelea na masomo yao ya ziada.
Japo chanzo cha mkasa huo bado hakijajulikana, Peter Maina ambaye ni mwalimu anayesimamia malazi katika shule hii ya Giakanja alisema inashukiwa kuna mmoja wa wanafunzi ambaye alihusika kwenye mkasa huo, wala haukusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme.
Tulipofika katika shule ya wavulana ya Giakanja, kaunti ya Nyeri, wanafunzi hawa walionekana kupigwa na bumbuazi kufuatia mkasa wa moto ulioshuhudiwa usiku wa kuamkia leo kwenye bweni hili na vyote vilivyokuwa ndani kuteketea. Mali za wanafunzi zilikuwa zimetapakaa kote, ishara tosha ya hasara iliyowapata wanafunzi na wazazi wao watakaolazimika kununua vifaa vipya pamoja na hasara kwa wadau wa shule. Na japo kiini cha mkasa hakijathibitishwa rasmi, Nicholas Maina ambaye ni mwalimu anayesimamia malazi katika shule hii ya Giakanja alisema inashukiwa kuna mtu aliyehusika kwenye mkasa huo, wala sio hitilafu za umeme zilizosababisha moto huo.
Now we have locked the room. We are waiting for maybe the experts to come and guide us or do the investigation. We don't want to suspect anything. But of course, it is almost evident that there was someone involved, which we can't tell from where and who.
Afueni ni kuwa wavulana hao walikuwa darasani kwa masomo ya ziada wakati moto huo ulipozuka na hivi maafa zaidi kuepukika.
I'm very disappointed that I have not yet received the report on Asumbi Girls. And those who think that we are going to bury it are very grossly mistaken.
Shule ya wasichana ya Asumbi iliwapoteza wanafunzi 8 katika mkasa wa moto Agosti iliyopita. Siku mbili baada ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo kutahadhari wadau wa shule dhidi ya kufeli kuweka mikakati ya kukabiliana na moto, shule hii ya Giakanja inahesabu hasara baada ya vitu vyote vilivyokuwa ndani ya bweni hili kuteketea na sasa kukatiza shughuli za kawaida. Carol Nderi, KTN Leo, katika shule ya Giakanja, kaunti ya Nyeri.